Wamechoka na kuna muda ulifika wakadai kuwa watu wastaafu sasa kwa namna ambavyo wameitumikia Simba Sports. Namzungumzia Shomari Kapombe pamoja na Zimbwe Junior. Nini ambacho umekiona katika mchezo wa jana kwa namna ambavyo mwalimu Fadlu Davids aliamua kuwatumia?
Mwalimu ndio mwenye kujua tathmini ya mchezo wote, kwa sababu yeye pale ana wataalamu wake, na huwezi kwenda safari ukafika katika mji wa mtu bila kuwa na mwenyeji, hilo halipo. Sasa haya maneno ya kishabiki tu kwamba wale wamechoka wale, lakini kwenye taifa lako bado wanahitajika. Sidhani kama nchi hii bado kuna namba 3 wa timu ya taifa anayetakiwa kuliko Mohamed Hussein, sijawahi kupata. Sasa Mohamed huyu atakuwa amechoka katika Simba tu, isipokuwa kasi waliokuwa nayo hawa waliokuja hawa sasa inatakiwa waongeze kasi nao mara mbili zaidi, sio Mohamed tu,
Mohamed
sio Mo tu, hata pale utakuja kumkuta Kibu jana mwenyewe ulimuona Ngoma nani Ngoma
Fabrice alitokea benchi akaingia ndani.
naye ulimuona, si umenielewa?
Alituliza timu vizuri.
Wanatakiwa nao wawe na utulivu, waongeze kasi pia, sio wale tu Kapombe na Mohamed. Hapana, Kapombe unaweza kuzungumza kwamba atakuwa amechoka, labda atakuwa na vipindi vyake vya kucheza, kwa sababu kuna kijana naye vile vile, kijana mwenzao Kevin Kijili yupo pale. Lakini mimi sina wasiwasi sana, isipokuwa ile mechi sio mechi ya kitoto, ni mechi kubwa. Hawa ndugu zetu walikuwa wanazungumza toka majuzi juzi huko, mtu mmoja tu katika station hapa ndo nilimpata kumsikia mwenye akili ya mpira, ndugu yangu Chembela peke yake, lakini wanayanga wote waliobaki hapa walikuwa hovyo kabisa.
Maarufu mzee wa kibuyu.
Mzee wa kibuyu peke yake toka majuzi anawaambia kwamba hapana, nilivyoangalia Simba pamoja mnasema kule Misri hatukuwaona, lakini nilivyoangalia kwenye mechi yao ya tamasha na APR ni timu ngumu sana, kwa sababu jicho lake huyu limeangalia mpira kama mimi muda mrefu, akasema kwamba angalia wachezaji wa Simba wanavyopokonywa mpira na wanavyoutafuta. Wanapokonywa mpira haraka sana wanautafuta na kuumiliki wao. Angalia position zao wanavyokaa. Kwa hiyo wale labda linaweza likawasumbua, sisi tutawafunga. Yeye anasema Simba tutawafunga, lakini sio tofauti na hivyo mnavyosema goli 8 goli, hapana. Tunaweza kuwafunga lakini kwa tabu sana.
Golini mlikuwa mnamlinda mlango ambaye ndio sajili mpya iliyotambulishwa siku moja kabla ya tamasha la Ubaya Ubwela, lakini kazi aliyofanya wanasimba wengi wamenyanyua mikono na kupongeza uwepo wake ndani ya kikosi cha Simba Sports. Nini ambacho kinakujia kichwani mwako unaposikia jina la Ayub Lakredi, Ali Salim na yeye Musa Kamara?
Bado umemsahau Abel hapo.
Hussein Abel pia yupo.
Yupo. Unajua kuna baadhi ya nchi wenzetu japokuwa zinaweza kuwa ndogo kinchi, lakini zikawa kubwa kimpira. Ukizungumzia Guinea, Guinea ni nchi kubwa sana katika football Afrika. Kipa yule ni kipa wa timu ya taifa ya Guinea. Sasa kwa ujio wake peke yake hakuwa anakaa tu eti midhali ameshamaliza ligi kwao iwe amekaa tu. Kwa mchezaji mpira mwenye akili kama yule na kijana kama yule, kwa sababu yule bado mdogo. Sasa kipa huwa mtamu sana akiwa na miaka 30 na kuendelea, lakini yule ana miaka 24, 25, lakini ana utamu uliozidi. Yule ni kipa bora, na hata jana nampa man of the match kwa mechi ya jana.
Musa Kamara.
Musa Kamara Pimpin nampa man of the match kwa sababu ni kipa ambaye ametulia, kipa ambaye anakuwa yani, makipa sasa tunao wawili wa kutoka nje wanaokuwa nao kama mabeki.
Halo.
Diarra alikuwa anasifika kwamba ni mchezaji ambaye anasaidia beki zake.
Safi habari. Niambie.
Sasa amepatikana Musa Kamara, naye alikuwa anamjibu jana,
Eh?
anatoka kwenye mstari wake wa 12 anatoka mpaka nje.
Nakusikia, zungumza.
Halafu ikija kwake anajua nisimame position gani.
Ndio nishakujua James, sasa zungumza shida yako nini? Mimi hapa mwenyekiti hapa.
Kwa hiyo Moussa Camara, Simba tumelamba dume.
Kwa Young Africans walikuwa na maingizo matatu katika kikosi cha kwanza ambacho kilianza.
Eh?
Tunamzungumzia Duke Abuya, tunamzungumzia Shadrack Boka pamoja na Prince Mpumelelo Dube kwenye eneo la mbele.
Wewe uko wapi? Mbona mawimbi mawimbi tu?
Nini ambacho umekiona kwa Young Africans?
Au sikii kitu bwana, mimi mawimbi nasikia.
Kuna mabadiliko yoyote? Ina tofauti na ile Yanga ya msimu jana?
Tofauti sikuiona.
Na solo
Tofauti sikuiona tena kwa hawa wengine hawa unaowazungumza, ni kwa sababu sisi labda ilikuwa bado hatujakliki sawa sawa, lakini kuna siku watakuja kulamba usoro pale
namba na solo unapiga mimi na nusu nini? Na kwambia simu yako unataka namba na solo, unataka nini shida yako?
Au Young Africans hao?
kwa wale watu hao ambao wanawasema kama hao kina mabeki au kina nani
Kuna kina Shadrack Boka
Boka. Kuna siku pale atakuja kulamba mchanga pale
kwa vijana wa Simba Sports,
kwa yule mtoto Mutale, kama atakuwa naye alafu yuko sawa sawa, atakuja pale atalamba mchanga kama mtoto mchanga.
wakina Ibrahim Abdullah Bacca, wote watalambishwa mchanga.
Wewe mwenyewe si umewaona jana? Wewe mwenyewe umewaona baada ya mechi ilikuwaje? Baada ya mechi kipengwa cha mwisho kinapigwa na mwamuzi. Walikuwaje wachezaji wa Yanga?
Tusaidie mzee Mtitu,
Walisimama
walikaa
wote wamelala.
kwamba shughuli waliopewa ilikuwa nzito,
Ilikuwa nzito. Tena wanne tu au watano tu waliokuwa je, wakiwa wote wale 6 7?
lakini mpira wa Simba ulianza kwa kasi dakika 45 za kipindi cha kwanza. Pili walivyorudi dakika kama ya 60 hivi, pumzi ni kama ilikuwa ina delay delay.
Kwa mimi jicho langu nilivyoangalia dakika 15 za kipindi cha kwanza pale ndo tulipunguza kasi. Na ndipo tulipowapa nafasi Young Africa kuchangamka sasa. Na mpaka wakapata goli. Lakini kipindi cha pili tuliporudi, moto ulipokuja kuanza kuwaka na kuja kufanya mabadiliko ya kati pale, kumtoa Mzamiru Punda ambaye alikuwa anagonga gonga kidogo, tukamwambia sasa tunataka kucheza mpira sio kugonga tu. Ikawa shughuli pevu. Jamaa ikawa ulenda huu sasa unatoka. Kona tatu ghafla. Sio, umenielewa?
Nakuelewa mzee Mtitu.
Kwa hiyo mimi nasema Simba tutulie. Timu ambayo yani inaonekana kabisa kwamba miaka mitatu ulikuwepo ujanja ujanja wa kufanyia huo usajili katika Simba Sports Club.
Una matarajio ya kuvuna chochote kwenye msimu huu wa 2025?
Sana tu, wala hata sina shaka. Sana tu.
Nini ambacho unahitaji kukivuna?
Pointi katika ligi, pointi nazivuna kabisa, kwa sababu kuna mtu anaweza kuja kuwezekwa nyingi pale kwa namna ile inavyokuwa. Kama uwanja utaendelea kuwa ule ama utakuwa Amani Zanzibar, kuna mtu atakuja kuharibikiwa nyingi sana.
Kwenye mbio za ubingwa unajiona au ushajiondosha?
Wala hata sina, najiondosha wakati hata ligi haijaanza. Tena
Kuna watu wanasema Simba isubiri misimu miwili
huyu mtani wako, huyu mtani wangu, mechi ya ligi, mechi za ligi asije kama vile alivyokuja jana.
ataumia vibaya.
Wakati mimi nishapata mechi 5 6, asije namna ile.
Una lipi la kuambia wadau wa michezo sasa?
Wadau wa michezo nawaeleza kwamba watulie. Juzi niliwaambia hapa kwamba boli litatembea na mwalimu amejitahidi kutengeneza mpira wa Simba. Sasa mpira wa Simba ndio unarudi. Mpira wa Simba sasa ndio unarudi. Jana baada ya mechi hakuna mwanachama yoyote au shabiki yoyote wa Simba aliyetoka pale kwa manunguniko kwamba tumefanya vibaya, timu imecheza ovyo. Mwalimu amefanya sabu kiakili, mwalimu amesimamia timu vizuri, wala hakuna shida. Labda sijui wenzangu wasiokuwa na jicho la mpira, lakini mimi jicho la mpira nimeona timu sasa iko, tunarudi katika mpira ule ambao ulikuwa unahitajika. Na timu hii kama isa bila ya kubabaishwa msimu baada ya msimu kumalizika, manake wakubwa wana mtindo wa kunyofoa. Wakubwa huko duniani katika timu za wakubwa hizi wana mtindo wenzetu wa kutunyofoa. Watakuja watatutolea watu wawili au mmoja, wanasema wanawataka wao kwa bei gumu. Tukiwaondoa tu basi tumevuruga timu.